Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Emmanuel Magoti mwenye umri wa miaka 18 kwa tuhuma za kukutwa na sare za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na kuzitumia kufanya uhalifu. Kamanda wa Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam SACP Lazaro Mambosasa amesema mtuhumiwa huyu ni miongoni mwa wafungwa waliopatiwa msamaha wa Rais Dr. John Magufuli mwaka jana. Sheila Mkumba anaarifu zaidi.
Zinaendelea kutumiwa
Mambosasa amesema baada ya kumhoji mtuhumiwa alikiri kujihusisha na vitendo vya uhalifu kwa kushirikiana na wenzake wawili.
kufanya vitendo sheria. Lengo la msamaha ni kumfanya mtu aliyejutia arudi kwa jamii, kuungana nao katika kufanya shughuli za kujiletea maendeleo. Lakini tunachotegemea ni ile reformation au kubadilika kitabia pale anapokuwa ameatendi mafunzo kule jela, akitoka basi au amepata maarifa ya kuishi kama raia mwema Mtanzania anayefuata sheria. Kwa hiyo wote ambao wanatoka alafu wanajihusisha na vitendo vya uhalifu kwa staili tofauti tofauti, niseme tu kwamba jeshi la polisi liko macho, tunaendelea kufuatilia.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mambosasa akatoa tahadhari kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam juu ya matapeli wa wizi wa mtandao, huku akiweka bayana baadhi ya namba zinazotumika.
0758 71 37 46. Namba ya pili ambayo inatumiwa na matapeli hao ni 0764 581 220. Namba ya tatu ambayo nayo imekuwa ikirudia rudia sana ni 0744 10 55 79. Lakini matapeli hao wanaweza kutumia namba yoyote. Kikubwa ninachoshauri wananchi wasikubali kutuma pesa kwa mtu asiyemfahamu.
Jeshi hilo limesema pia linawashikilia watuhumiwa 9 ambao wanahusika na mtandao wa wizi wa pikipiki. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.